Ni sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Ndani ya 18. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kuona kwamba pesa zilikuwa zinamuishia na sasa hajui kabisa ataishi vipi bila kuwa na pesa, Tiga anaamua kuelekea benki akiamini kwamba hata kama hakuwa na kadi, lakini kwa kutumia mazoea ambayo alikuwa nayo na yule dada mhudumu wa pale benki, angeweza kutoa pesa kwenye akaunti yake za kumsaidia kujikimu. Lakini sasa alipofika pale benki anakuta sivyo kama vile ambavyo alikuwa ametarajia. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Ndani ya 18. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kwani ni lazima sana nifanye kama hivyo? Lakini wewe usio unanijua vizuri tu dada, na hiyo ndiyo akaunti yangu. Huwa nakuja hapa mara kibao tu kuchukua pesa kwenye hiyo akaunti. Nilikuwa namjibu vile tu, na huku nilikuwa naanza kujutia maamuzi yangu ya kuja hapa benki. Nilikuwa nimecheza bahati nasibu mbaya kweli kweli kuja hapa benki, kwa sababu pia ingewezekana hata hapa benki wakawa na habari zangu, kwa hivyo kunifanya niwe nimejiingiza mwenyewe katika mdomo wa mamba. Lakini sasa nilikuwa najiuliza ningeishi vipi bila pesa? Maana njia pekee ya kuwa na pesa ilikuwa ni kuja hapa benki, na ukizingatia kwamba nilikuwa nimejenga mazoea na huyu tela wa hapa benki, kwa hivyo ilikuwa ni lazima nije tu. Akaunti yako iko sawa kabisa dadangu, na mimi nakujua vizuri kabisa na sina shaka kabisa na wewe. Kwa sasa tatizo nini kwani dada? Nilimkatisha kwa kumuuliza swali hilo. Nilipofika pale benki nilikuwa nimejaza fomu ya kuchukulia pesa na kisha nikakaa kwenye foleni katika dirisha la yule dada ambaye nilikuwa nimemkusudia tangu siku iliyopita. Aliponiuliza juu ya kadi yangu ya benki nilimwambia kwamba nilikuwa nimesahau nyumbani kwa mama yangu Morogoro, ambako nilikuwa nimekwenda likizo, na kwamba nilikuwa nimeagiza mtu akaniletee. Lakini kwa sasa nilikuwa na shida kubwa kweli kweli ya pesa, kwa hivyo nilikuwa namuomba nisaidie. Akaniuliza kwamba nilikuwa na uhakika kwamba sijapoteza hiyo kadi, na mimi nikamhakikisha kabisa kwamba nilikuwa nimesahau huko Morogoro pamoja na baadhi ya vitu vyangu, na nilikuwa nimewasiliana nao wakanithibitisha kwamba ipo na italetwa. Nilimwona huyu dada alikuwa na sita, na huku alikuwa anajaribu kuamua iwapo adharau procedure kwa muda ule na kisha nisaidie ama aniambie tu nifuate hatua za kupata hiyo pesa. Niliona wazi kabisa kwamba akilini mwake alikuwa anazikumbuka zile pesa ndogo ndogo ambazo nilikuwa namwachia kila ambapo nilikuwa nakwenda kuchukua pesa pale benki. Nakuomba sana unisaidie dadangu, tafadhali sana. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea huyu dada kwa kuomboleza, na huku moyo ulikuwa unadunda kweli kweli. Yule dada alisita kwa muda, na kisha nilimuona alikuwa anaanza kuigonga mihuri ile fomu yangu, na mimi sasa nikabana pumzi. Lakini mara akaingia dada mwingine pia kwenye ile kaunta ya yule dada. Bosi anakuita sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile huyu dada kumwelekezea huyu dada mwingine mhudumu wa pale benki, na kisha alitoka. Yule dada akanitazama na kisha kutabasamu, na kisha akaniomba radhi na kuelekea sehemu ya ndani ya ile benki ambayo wateja hatukuweza kabisa kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilibaki nilikuwa nasubiria tu pale kwenye foleni, na huku moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio kweli kweli, na nilikuwa na wasiwasi. Nilisikia manunguniko ya wateja waliokuwa nyuma yangu, kwa sababu nilikuwa nimetumia muda mrefu kweli kweli pamoja na ule dada pale kwenye dirisha, lakini mimi sikujali. Mara baada ya muda sasa, yule dada ambaye ndio alikuwa amekuja kumuita mwenzake pale dirishani alikuja kwangu na kisha kuniomba niongozane naye kuelekea sehemu ya ndani ambako ndio alikuwa ameelekea yule dada ambaye alikuwa ananihudumia. Hapo sasa mashali akaanza kunicheza. Nilitaka kuanza kutimua mbio, lakini sikuweza kabisa kufanya kama hivyo kwa sababu mlangoni kulikuwa kuna askari walikuwa na silaha, na zaidi ya hapo watu waliojaa mle ndani wangeweza kunikamata kwa urahisi kabisa wakidhani kwamba nilikuwa ni mwizi pengine. Vipi tena, kuna kitu gani? Kuna kitu chochote ambacho hakiko sawa? Nilikuwa namuuliza vile swali kwa wasiwasi iwapo kulikuwa na tatizo lolote, Na huku nilikuwa naangaza huku na kule nikiwa najaribu kumtafuta yule dada ambaye alikuwa ananihudumia pale mwanzo, lakini sikuwa namuona. Hakuna tatizo la kutisha dadangu, ni kuweka taratibu sawa tu basi. Naomba nifuate tafadhali. Yule dada alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anaongoza njia. Nilihisi mwili wangu ulikuwa unaniishia nguvu, na kwa mara ya pili tena nikajikuta nilikuwa najutia maamuzi yangu ya kuja hapa benki. Nilimfuata yule dada na huku nilikuwa nimeingiwa na woga wa ajabu kweli kweli. Akilini mwangu nilijua fika kabisa kwamba huku ambako nilikuwa nakwenda kukutana tena na yule muuaji Martin Lundi. Niliingizwa kwenye ofisi moja nzuri kweli kweli ambayo ilikuwa nyuma ya ukuta wa zile kaunta za kuhudumia wateja, na mtu mmoja mrefu na mtanashati sana alikuwa ameketi kwenye kiti kizuri sana nyuma ya meza kubwa na safi. Mlangoni mwa ofisi ile kulikuwa kumeandikwa branch manager, na mimi sasa moja kwa moja nikaelewa kwamba huyu ndiye alikuwa ni manager wa tawi hili la benki. Mara baada ya kunifikisha ndani ya ile ofisi, yule dada aliyenileta aliondoka zake na kuniacha pamoja na wale ambao nilikuwa nimewakuta mle ndani. Nilibaki nikiwa nimesimama tu kizembe nikiwa nasubiria maelekezo. Yaani yule bwana ambaye tulikuwa tumemkuta mle ndani alikuwa ananitazama tu muda wote bila kuzungumza neno lolote. Yule dada ambaye alikuwa ananihudumia pale kaunta alikuwa amesimama kando ya ile meza, na ile fomu ambayo nilikuwa nimejaza kwa ajili ya kuchukua pesa kwenye akaunti yangu ya benki ilikuwa juu ya meza ya yule meneja wa tawi la benki. Kibao kidogo ambacho kilikuwa juu ya meza ile kilimtambulisha yule bwana alikuwa anaitwa Dick Bwasha. Nilipotembeza macho mle ndani, niligundua kwamba kulia kwenye meza ya yule meneja wa tawi kulikuwa kuna vijiruninga vidogo vidogo ambavyo hivi vilikuwa vinamwezesha yule meneja kuona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kule kwenye kaunta za kuhudumia wateja. Nilimgeukia huyu dada ambaye alikuwa ananihudumia pale kaunta, na nikaona alikuwa amebadilika na uso ulikuwa umesawajika vibaya mno. Alikuwa ametishika vibaya sana, na mimi nikaanza kugwaya sasa nisijue kabisa nitafanya kitu gani. Muda ule yule bwana alimwashiria yule dada atoke nje ya ile ofisi, naye aliondoka haraka sana na kuniacha na yule mtu mmoja mle ndani. Hatimaye sasa huyu meneja wa tawi hili la benki aliniashiria niketi kwenye kiti ambacho kilikuwa mbele ya meza yake, na ni kweli kabisa na mimi nilitii. Ulikuwa nataka kumfukuzisha kazi yule binti pale bila kuwa na sababu za msingi. Siku zote ukisahau kitambulisho chako cha benki unatakiwa urudi ukitafute ndio uje benki kutoa pesa. Na kama utakuwa umepoteza kadi ya benki, basi unaripoti polisi, unapewa RB, unakuja hapa benki na kisha unatengenezewa kadi nyingine kama ile, na kisha ndio wanachukua pesa kwenye akaunti yako. Huo ndio utaratibu wetu siku zote. Meneja huyu wa benki ambaye nilijua kwamba alikuwa anaitwa Dick Bwasha alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa ameninyanyulia macho yake na kunitazama usoni. Uso wake ulikuwa umejaa jeuri, na kila ambapo alikuwa anazungumza alikuwa anabetua midomo yake kana kwamba alikuwa anasikia kichefuchefu. Hilo lilitia dosari kubwa kweli kweli katika utanashati wake. Nilibaki nilikuwa namkodolea macho kwa muda kabla sijapata neno la kuzungumza. Lakini kaka, nilikuwa nimeomba msaada tu kwa sababu nina shida sana ya pesa na kitambulisho nimekisahau nje ya mkoa. Nisingeweza kabisa kurejea tena kukifuata kile kitambulisho wakati nimeshikwa na shida ya dharura, na pesa zipo kwenye akaunti yangu ya benki pia. Kwa hivyo maana nikawa nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msaada. Nilikuwa namjibu vile yule kaka, na huku nilikuwa nazidi kupata hofu ya kuendelea kubaki na yule mtu mwenye majivuno na kiburi kikubwa kabisa ndani ya chumba kile. Hilo halitawezekana kabisa dada. Alikuwa anajibu vile kwa mkato, na huku alikuwa ananibetulia midomo yake mibaya kama kawaida, na kisha kuniinulia macho yake manene kwa kiburi cha hali ya juu. Nilimtazama kwa muda na huku hasira zilikuwa zimenipanda. Nilikuwa najiuliza kwamba kwani imekuwa vipi? Kwa sababu mimi sikuona kabisa kama lile lilikuwa ni swala kubwa sana kiasi cha kuanza kujibizana na meneja wa tawi. Lakini sasa meneja, kuna pesa zangu kwenye benki yako zaidi ya milioni 1.5. Unataka kuniambia kwamba siwezi kuchukua kilicho changu kwa vile sio kwa utaratibu ambao ulikuwa unataka kutumia dada? Sisi hapa tuko na taratibu zetu bwana. Kwa sasa ni kwa nini umeagizwa niletwe huku kwenye ofisi yako? Kwa sababu nilikuwa natarajia nimeletwa kule kusudi nipate msaada zaidi ambao labda wale wahudumu wa kule kaunta hawana mamlaka nao. Nilikuwa namjibu vile kwa mshangao.
Yule bwana Diki sasa akanitazama kwa kiburi, na huku alikuwa anatafuna tafuna kalamu yake kwa domo lake ambalo hili lilikuwa linaonyesha tabasamu la kuchukiza. Unataka msaada, si ndio manake? Alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anaendelea kutafuna tafuna kalamu yake kama kawaida, na huku alikuwa anatazama kwa macho ya matamanio, na kisha aliendelea. Kama unahitaji msaada, basi na wewe lazima ukubali kusaidia. Alikuwa anazungumza pale Diki, na kusema ukweli kabisa niliona kwamba alikuwa ananishefua. Yaani huyu bwana alikuwa anataka kutumia nafasi hii kuniletea mzuka wake wa ngono. Naomba nisikilize vizuri kabisa mister. Nilikuwa nategemea tatizo langu lingeeleweka na kupatia ufumbuzi kwa taratibu ambazo zinaeleweka. Mimi sio ni sababu ya kujirahisisha kwako kwa pesa yangu mwenyewe bwana. Kama wewe una mzuka wa ngono, si ukatafuta machangodo ambao wamejaa tele huko mitaani. Nilikuwa namkemea vile kwa hasira. Wakati yeye alikuwa amebaki, alikuwa ananitazama tu, na huku alikuwa anaendelea kunichekea na alikuwa anatafuna tafuna kalamu yake kama kawaida. Na kusema ukweli kabisa nilikuwa nazidi kuchukia. Na nitahakikisha kabisa kwamba nafunga akaunti yangu kwenye benki yako na nahamia kabisa benki nyingine. Benki gani inakuwa na watendaji wasiokuwa na adabu hata kidogo kwa wateja wao kama hii? Nilikuwa nazidi kuzungumza bado kwa ghadhabu. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba utaenda polisi kupeleka mashtaka ya unyanyasaji wa kijinsia. Kumbe unasema kwamba utafunga akaunti kwenye benki yetu na kwenda kwenye benki nyingine. Diki Bwasha alikuwa anazungumza vile kwa kebehi kweli kweli, na huku alikuwa anatazama machoni, na sura yake ilikuwa inaendeleza lile cheko lake la kebehi vile vile. Na alipozungumza vile, alikuwa anatilia msisitizo kweli kweli neno polisi. Sikumuelewa kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani kuzungumza vile. Tulibaki tunatazamana tu kwa muda, na kisha nikaamua kuondoka katika eneo lile. Nilipeleka mkono wangu kwa nia ya kuinyakua ile fomu yangu ya kuchukulia pesa ambayo ilikuwa pale mezani kwake, na huku nilikuwa nainuka, lakini mkono wa Diki Bwasha ulichomoka ghafla na kisha kukamata mkono wangu. Alikuwa ananizuia nisichukue ile fomu. Nikaruka kwa mshtuko, na huku nilikuwa na shayo la uoga. Sio haraka kwa namna kama hiyo binti. Bwana Diki Bwasha alikuwa anazungumza pale, huku naye alikuwa anasimama kutokea kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia. Akanikunjia sura yake kwa ghadhabu kweli kweli. Hata lile cheko lake la kejeli na mchezo mchezo vikayeyuka vyote kabisa usoni mwake. Alikuwa anamaanisha kwamba nisifanye haraka kutaka kuondoka. Niache niende zangu basi. Nilikuwa nazungumza pale kwa hasira, na huku nilikuwa najaribu kunasua mkono wangu kutokea kwenye mkono wake. Bwana Diki Bwasha alizunguka ile meza kwa wepesi wa ajabu kweli kweli na kuja hadi pale kwenye kiti ambacho nilikuwa nimekalia hapo mwanzo, na kisha kunikalisha, na huku alikuwa ananinamia na kunisemea karibu sana na sikio langu. Unahitaji msaada eh? Mimi nitakusaidia, lakini lazima na wewe ukubali kunisaidia bibie. Unasemaje juu ya hilo? Alikuwa anazungumza pale Diki Bwasha, na kusema ukweli kabisa mwili wangu wote ni kama ulikufa ganzi. Huyu bwana alikuwa na wazimu ama ni kitu gani? Mr. mimi ni mtu mwenye heshima zangu, tambua hilo. Kwa hivyo naomba huo upuzi wako upeleke kwa wanaoweza kuvumilia, lakini sio kwangu mimi. Naomba niondoke zangu kwenye ofisi yako. Nilikuwa nazungumza pale kwa utulivu wa hali ya juu kweli kweli, na huku nilikuwa natafuta kitu cha kuweza kumbamiza nacho ili kusudi niweze kutoka salama mle ndani. Nilikuwa naona kwamba nilikuwa nimekuja kujaribu kuchukua pesa kwenye akaunti yangu mwenyewe ili kusudi niweze kukabiliana na matatizo yangu, halafu badala yake nakutana na mjinga mwenye mawazo ya ngono za kibeberu tu mbele yangu. Haya ni mambo gani sasa? Diki Bwasha akarudi nyuma ya meza yake na kisha kutoa picha kutokea kwenye drawer ya meza ile na kisha kuitupia juu ya meza mbele yangu. Ukitazama vizuri kabisa hiyo picha hapo binti, utagundua kwamba sina picha kabisa na hicho kimwili chako wewe mwanamke. Alikuwa anazungumza pale taratibu, na huku alikuwa ananitazama kwa ghadhabu. Alikuwa anatamka nyeti zangu kama vile mtu anayetamka takataka fulani hivi. Sikuamini kabisa macho yangu kwa kile ambacho nilikuwa nakiona. Nilitazama ile picha pale mezani bila hata kuishika. Ilikuwa imelala pale pale mezani, na nilihisi kudharaulika na kudhalilika kusiko kifani. Ile picha ilikuwa inamuonyesha Diki Bwasha alikuwa uchi wa mnyama kabisa juu ya kitanda, lakini pia pamoja naye ilikuwepo mijimama miwili ambayo hii nayo ilikuwepo kama ilivyozaliwa, Hakukuwa na shaka kabisa kwamba walikuwa wanafanya nini pale kitandani. Ilikuwa ni picha chafu kweli kweli, kusema kweli kabisa, na sikuelewa kabisa wale watu waliweza vipi kupiga picha kama ile bila kuwa na wazimu hata kidogo. Na pia ile picha nilishindwa kabisa kuelewa imefuata nini pale katika ofisi yake yeye kama meneja wa tawi la benki ambayo nilikuwa nimewaamini kabisa na kunitunzia pesa zangu miaka yote. Nikanyanyua uso wangu kwa mshangao mkubwa kweli kweli na kisha kumtazama huyu jamaa, na huku akilini mwangu nilikuwa najidhibitisha kwamba jamaa huyu hakuwa ni mzima. Kwa sasa ndio kitu gani hiki ambacho naonyesha? Nikajikuta nilikuwa namuuliza vile swali kwa mshangao mkubwa kweli kweli, na huku zile hisia za kudhalilika kusuka kifuani zilikuwa zinazidi kunikolea. Hiyo ni kukuonyesha tu kwamba ni jinsi gani mawazo yako yalivyopotofu binti. Niliposema kwamba wewe inabidi unisaidie, sikuwa na maana hiyo ambayo ulikuwa unategemea kichwani mwako, hapana. Nilikuwa na maana tofauti kabisa na vile ambavyo wewe ulikuwa unategemea. Alikuwa anazungumza vile Diki Bwasha, na huku alikuwa anabinua midomo yake kwa kiburi kikubwa kweli kweli. Kusema kweli kabisa, msikilizaji, huyu bwana alikuwa ananichosha. Kwa sasa ulikuwa tunahitaji mkanda wa video Tiga. Wakati nataka kuanza kumuuliza swali, Diki Bwasha alipiga meza kwa nguvu kwa kutumia kiganja chake na kisha kunikatisha hata bila kumaliza kile ambacho nilikuwa nataka kuzungumza. Alizungumza vile kwa sauti ya msisitizo kweli kweli, na huku alikuwa ananyanyua mwili wake na kunisogezea uso karibu na wangu. Alikuwa anatazama kwa macho makali yaliyokuwa na kuogofya kweli kweli. Alikuwa anamaanisha kwamba walikuwa wanautaka ule mkanda wa video ambao mimi nilikuwa nao. Kusema ukweli kabisa, msikilizaji, katika vitu ambavyo nilikuwa sijawahi kabisa kuvitegemea vingeweza kutokea, basi hili ni nambari moja. Na mshtuko niliopata pale kwenye ofisi ya huyo bwana Diki, naona ulikuwa ni mkubwa kuliko yote niliyowahi kukutana nayo tangu kinyang'anyiro hiki kinikute. Eti naye huyu bwana alikuwa amefikiwa tayari na wale akina Martin Lundi. Nikaruka kwa mshtuko mkubwa kweli kweli ambao nilikuwa nimeupata, na huku nilikuwa nainuka kutokea kwenye kiti ambacho nilikuwa nimekalia. Nilibaki nilikuwa nimemkodolea macho huyo bwana ambaye alikuwa mbele yangu, na huku nilikuwa nashindwa kabisa kuzuia mwili wangu usitetemeke. Bwana Diki Bwasha aliendelea kunitazama kwa hasira bila hata kutetereka. Utatupatia mkanda wa video na tutakupatia pesa zako pia, pamoja na vitu vingine vingi ambavyo tumechukua. Alikuwa anazungumza pale Diki Bwasha taratibu kabisa, na huku alikuwa anaendelea kunitazama. Alikuwa anamaanisha kwamba wataniruhusu kuchukua pesa zangu hapa benki na hata zaidi kama tu nitawapatia ule mkanda wa video uliokuwa na ushahidi dhidi yake na Martin Lundi. Niliinua mkono wangu ambao ulikuwa unatetemeka na kisha kumnyoshia kidole, na huku macho yalikuwa yamenitoka pima. Wewe pia ni mmoja wao? Nilikuwa nauliza vile, na huku nilikuwa natetemeka. Diki Bwasha hakujibu kitu. Badala yake aliketi vizuri kwenye kiti chake na kisha kuirudisha ile picha yake chafu ndani ya drawer ya meza yake. Mmoja wake na nani tena Tiga? Alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anaendelea kunitazama kwa makini. Sikuweza kabisa kujibu. Nilibaki nilikuwa namkodolea macho kwa kihoro. Yaani hawa akina Martin Lundi walikuwa wametanda kila mahali. Inawezekana vipi sasa hili? Na huyo mtu anahusika vipi na swala zima la kule msituni sasa? Sasa jamani, nitapambana na watu wangapi Mungu wangu Tiga mimi? Nilikuwa nazidi kuwaza vile kwa uchungu kweli kweli katika moyo wangu. Tunautaka huo mkanda wa video Tiga, na sisi tutakupatia pesa zote ambazo utakuwa unahitaji, sio hizo milioni 1 tu ambazo ziko kwenye akaunti yako. Pesa zozote ambazo utataka utapewa. Diki Bwasha alikuwa anazungumza vile. Hapo sasa ni kama alikuwa amenizindua kutoka kwenye yale mawazo ya kujutia nafsi yangu ambayo nilikuwa nayo. Halafu hizo pesa mkinipatia niende nikazitumia ahera ama? Nyinyi ni wauaji wakubwa sana. Mimi sina mkanda wa video. Nilikuwa namropokia vile kwa jazba kweli kweli, na huku nilikuwa naanza kusota ukutani kuelekea mlango. Diki Bwasha aliendelea kuketi tu kwenye kiti chake bila hata kutetereka. Hawezi kabisa kukimbia Tiga.
Bora ukubali ofa yetu. Na tulijua tu lazima utakuja hapa. Na mimi nilikuwa nakusubiria muda wote kwa hamu kweli kweli. Toa mkanda wa video na kisha tutasahau kila kitu ambacho kimetokea. Itakuwa ni kama vile hatujawahi kabisa kukuona. Ndio hivyo ambavyo mnataka eh? Hatutawahi kuonana tena kwa sababu nitakuwa ni mfu, si ndio manake? Kama tukitaka kukua Tiga, basi tunakuwa tu. Wala hiyo sio tatizo kwetu kabisa. Lakini hilo sio lengo letu sisi. Nyinyi ni akina nani? Mna lengo gani na nchi hii? Kwa sababu kile ambacho mnafanya kinaelekea kuathiri taifa zima sasa. Haiwezekani kabisa muwepo katika kila nyanja muhimu kama hizi alafu muwe na sera kama hizo. Sio swala la nchi hili mwanamke, sawa? Hili sio swala la nchi. Dikibwasha alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli kuliko vile ambavyo nilikuwa natarajia. Na alibaki alikuwa anatazama kwa hasira na huku alikuwa na hema kwa nguvu, na kisha aliendelea kuzungumza. Hili ni swala dogo tu binti. Ni swala la mkanda wa video basi. Sasa sijui ni kwa nini unataka kulikuza bila kuwa na sababu za msingi. Hilo swala ambalo wewe unasema kwamba ni dogo ndio limeacha watu wameuawa kama kuku kwenye msitu fulani ndani ya nchi hii, na huku mimi nikitangazwa kwamba ni wazimu kila kona ya nchi. Wewe ni mgonjwa wa akili Tiga, lazima ukubali hilo. Kwa hivyo kuendelea kung'ang'ania kwako wa mkanda wa video ni sawa na kichaa kung'ang'ania bunduki. Ataua kila mtu, na ndio maana sisi tunataka tukusaidie. Alikuwa anazungumza vile Diki. Nilibaki nilikuwa namkodolea macho kwa mshangao mkubwa kweli kweli jamaa huyo. Nilikuwa najiuliza tu swali kwamba hivi hawa jamani kweli kabisa walikuwa naamini kwamba mimi nilikuwa ni mwehu? Nilikuwa nataka nizungumzie jambo lakini nikagairi. Sikuwa na sababu ya kuendelea kubishana na huyo adui juu ya jambo hilo. Mimi siwezi kabisa kuendelea kusikiliza upuzi wako. Nataka kuondoka. Fanya lolote ambalo unataka, mimi niko tayari. Nilikuwa nazungumza vile kwa jazba kweli kweli, na huku nilikuwa naufuata mlango kwa hatua za haraka. Nenda tu Tiga, na mimi wala siwezi kabisa kukuzuia, lakini tambua kabisa kwamba tutayafanya maisha yako kuwa magumu sana na utajuta kwa ubishi wako. Dikibwasha alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa ananitazama kwa hasira. Nilitoka nje ya ofisi yake na kupitiliza mpaka pale kaunta ambako nilikuta watu wachache walikuwa wamepanga foleni. Walikuwa wanaendelea kupata huduma kama kawaida bila ya kujua mambo yaliyokuwa yanatokea nyuma ya ile kaunta yalikuwa ni mambo gani. Wala hawakujua kabisa undani wa watendaji wakuu katika benki ile. Nilikuwa najiuliza tu maswali kwamba ni wapi ambapo hao watu hawapo, kwa sababu kila sehemu ambayo nilikuwa nakanyaga wale watu walikuwepo. Hata kwa mama yangu mzazi kule Tabata pia wale watu walikuwa wamefika. Hata kwa aliyekuwa mpenzi wangu Kevin kule Sinza wale watu walikuwa wamefika. Hata kwa jeshi la polisi pia wale watu walikuwepo. Na hata nilipojaribu kwenda kule katika sehemu ambayo nilikuwa nafanyia kazi, makumbusho ya taifa ya kale, hawa watu pia walikuwepo. Sasa ni wapi hawa watu ambapo hawakuwepo? Nilitoka nje ya benki ile na huku nilikuwa napepesuka. Akili yangu pia ilikuwa nazunguka. Nilivuka barabara bila kuangalia na kushtukia nilikuwa napigiwa honi mfululizo, na huku nilikuwa nasikia msuguano wa tairi za gari na lami. Nikaruka kwa mshtuko na huku nilikuwa nakoswa kugongwa na magari ambayo haya yalikuwa nakuja kwa kasi kweli kweli katika barabara ile. Nilichanganyikiwa kweli kweli kusema kweli msikilizaji. Nikarudi mbio kule ambako nilikuwa nimetokea, na kumbe nako kulikuwa kuna gari jingine lilikuwa linakuja, nayo ikanipigia honi kubwa, na huku ilikuwa naseleleka na kunikwepa. Dereva wa gari hilo la pili ambalo lilikuwa limenikwepa alitoa uso wake nje ya dirisha na kisha kunipigia kelele kwa hasira. Dada, vipi, umepewa talaka nini? Alizungumza pale tu kwa hasira na huku alikuwa anamalizia na tusi zito la ngoni. Nilisikia kelele za mayowe ya watu walikuwa wanazomea, lakini yote sikujali kabisa. Nilikuwa nazidi kuongeza mwendo zaidi, ingawa kwa muda ule sikujua kabisa nilikuwa nakwenda wapi. Ni wazi kabisa kwamba nilikuwa nimechanganyikiwa vibaya mno, na nilikuwa najiona kabisa kwamba kwa sasa nilikuwa naelekea kuwa mwenda wazimu. Nilipopata fahamu kidogo, niligundua kwamba nilikuwa nimeshika usawa wa kuelekea kituo cha mabasi ya Kivukoni. Hatua chache kutoka kwenye ile nyumba ya wageni ambayo nilikuwa nimepanga kule Kigamboni, Nilipatwa na mshtuko mwingine ambao sikuwa nimeutegemea kabisa. Nikiwa kimya ndani ya taksi ambayo nilikuwa nimekodi mara baada ya kuteremka kwenye pantoni baada ya kile kisanga cha kule benki ambacho kilikuwa kimenivuruga akili. Nilimwona mwanamke alikuwa anatoka kwenye ile nyumba ya wageni na kisha kuiendea gari ambayo ilikuwa imepaki upande wa pili wa barabara nje ya nyumba ile. Moyo wangu ukanilipuka kweli kweli. Nikaketi wima kwenye kiti cha gari ile ya kukodi na kisha kumtazama kwa makini yule mwanamke, na huku taksi ambayo nilikuwa nimekodi ilikuwa inazidi kuikaribia ile nyumba ya wageni na lile gari ambalo alikuwa anaendea yule mwanamke. Moyo wangu ulinipiga kweli kweli. Nilimtazama kwa makini huyo mwanamke na kihoro kilichoanza kutulia mara baada ya mshtuko niliopata kule benki kikaanza kunirejea upya kabisa tena kwa kishindo kikubwa. Alikuwa ni yule askari wa kike ambaye aliniachia kule kwenye nyumba ya wageni ya Sinza nilipokimbilia mara baada ya vurumai lililokuwa limetokea kule nyumbani kwa mpenzi wangu Kevin. Kusema kweli kabisa, mwili wote uliingia baridi. Nilihisi kabisa kwamba nilikuwa nashindwa hata kupumua vizuri. Nilibaki nilikuwa namkodolea macho yule mwanamke ambaye huyo alikuwa amevaa mavazi ya kiraia na alikuwa anazungumza na mtu ambaye alikuwa ndani ya lile gari ambalo lilikuwa limepakiwa mbele ya ile nyumba ya wageni. Ilikuwa ni upande wa pili tu wa barabara. Na muda ule dereva wangu alianza kupunguza mwendo kwa sababu tulikuwa tumeifikia kabisa ile nyumba ya wageni ambapo ndipo nilipomwelekeza nipeleke. Twende mbele tu kaka, usisimame hapa. Nilizungumza vile kwa hofu na huku nilikuwa najishughulisha kutoa pesa kwenye mfuko wa suruali yangu. Lakini dada, loji walionielekeza si ndo hii hapa ama? Yule dereva alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao. Endesha gari bwana, twende. Naenda saloni kwanza, ni kule mbele. Nilikuwa namfokia vile huyu dereva wa taksi kwa kuchanganyikiwa, na ni kweli kabisa aliipita ile nyumba ya wageni kwa mwendo ule ule wa taratibu, na huku alikuwa ananigeukia kwa mshangao. Wakati huo nilikuwa najifanya kama nilikuwa nimeangusha baadhi ya sarafu za pesa na nikawa nainama kuziokota ndani ya gari, na huku nilikuwa nalaani kweli kweli kitendo kile. Lakini nia yangu hasa ilikuwa sio kuinama ili kusudi niokote zile sarafu. Ilikuwa ni kuinama ili kusudi yule mwanamke asinione wakati gari yetu inapita pale ambapo alikuwa amesimama. Nikiwa ndani ya ile taksi niligeuka na kupitia kwenye kioo cha nyuma ya taksi ile nilimwona yule mwanamke askari alikuwa anaingia ndani ya gari hiyo, nayo ikaondoka katika eneo lile kwa mwendo wa kasi. Shit. Nililaani kweli kweli kitendo cha wale wauaji kugundua maficho yangu, na nilikuwa nimechanganyikiwa kweli kweli na kutazama kule ambako tulikuwa tunaelekea. Vipi tena dada, mbona hivyo nakuwa sikuelewi? Yule dereva alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ananitazama kwa mshangao. Alikuwa anafikiria kwamba nilikuwa namlaani yeye. Nilimtaka radhi kwamba sio yeye ambaye nilikuwa namkusudia na kumwambia kwamba aniteremshe mbele ya saluni moja yake na mama, jambo ambalo alilifanya kweli kwa faraja kubwa, kwa sababu bila shaka alikuwa ameshaanza kuona kwamba nilikuwa kichaa. Kwa sasa jamani, hapa nitakimbilia wapi? Nilikuwa najiuliza vile maswali mwenyewe, na huko nilikuwa nazuba nje ya ile saluni na kuelekea kwenye kioski kimoja ambacho kilikuwa jirani yake na kuketi, na huko nilikuwa naangalia ile taksi ikiwa inatoweka. Bila shaka msikilizaji utakuwa na hisia na kujua ni jinsi gani vile ambavyo nilikuwa nimechanganyikiwa. Yaani mara baada ya msukosuko wa kule benki na vituko na vitisho vyote vile mtu ambaye alikuwa anaitwa Diki Bwasha kule benki, alafu nafika hapa kwenye maficho yangu kwa ajili ya kupumzika, nakuta kwamba kumbe yule mwanamke aliahidi kwamba atafanya maisha yangu kuwa mabaya zaidi na magumu hapa duniani, na yeye alikuwa amekwisha fika hapa ambapo nilikuwa nimejificha. Ni wazi kabisa kwamba wale wauaji walifika pale kwenye ile nyumba ya wageni kunifuata mimi na kisha wakanikosa. Sasa walikuwa wameacha ujumbe gani pale kwenye ile nyumba ya kulala wageni? Na jambo la busara kuliko yote kwangu wakati ule, niliona kwamba lilikuwa ni kutokomea moja kwa moja nisirudi tena kwenye ile nyumba wageni, kwa sababu haikuwa na shaka kabisa kwamba ile nyumba sasa sio salama tena kwangu. Lakini sasa nitafanya nini? Ilikuwa ni lazima nirejee mwenyewe tu pale ili kusudi nikaone wale wauaji wabaya walikuwa wamefanya kitu gani pale kwa ajili yangu. Lakini pia kuna vitu vyangu kule kwenye ile nyumba ya wageni ambavyo nisingeweza kabisa kuondoka bila kuvichukua, hasa ule mkanda wa video. Kwa vile ilikuwa ni lazima nirejee tena pale. Nilikaa kwa muda mrefu pale kwenye kioski na huku nilikuwa nafikiria tu hatua gani nifanye.
Lakini kila ambapo nilikuwa na tafakari pamoja na woga walionikumba katika kuingia kwenye ile nyumba ya wageni, bado sikupata kabisa wazo lolote zuri zaidi ya kwenda tu kwenye ile nyumba ya wageni na kisha kukusanya vitu vyangu na kuondoka. Na iwapo nitakuta kwamba yule askari wa kike ambaye anashirikiana na kina Martin Lundi ameacha wenzake wananisubiria pale, basi nitapambana nao tu kwa wakati ule. Si niliamua mwenyewe kwamba muda wa kuanza kuwawinda wao ulikuwa umefika? Sasa ndio ilikuwa ni nafasi yangu kupambana nao. Nilijipatia moyo na huku nilikuwa najiona kabisa kwamba ujasiri ambao nilikuwa nao mwanzo ulikuwa unanipungua kwa kasi, kwa sababu kasi ya maadui zangu kunizidi kete ilikuwa ni kubwa mno. Kwanza kabisa meneja wa benki Diki Bwasha, halafu yule bidada askari alikuwa amefika hapa sehemu ambayo nilikuwa nimejificha, na kisha nani tena atafuata? Kusema kweli kabisa, nilikuwa nashindwa kabisa kujua ni kitu gani cha kufanya. Nililipa soda ambayo nilikuwa nimekunywa pale na kuondoka kuelekea pale kwenye nyumba ya wageni, na huko nilikuwa naomba Mungu anijalie uwezo wa kukabiliana na mambo yote ambayo nitakutana nayo hapo. Niliingia ndani ya ile nyumba ya wageni na huku nilikuwa na wasiwasi mkubwa. Nilichukua ufunguo wangu pale kaunta na huko nilikuwa natarajia kusikia ujumbe wote wa ajabu ajabu kutoka kwa yule mhudumu, lakini haikuwa vile. Nilianza kuelekea chumbani kwangu taratibu, lakini nikarudi na kumuuliza yule mhudumu. Samahani kaka, nilimwona dada mmoja akiwa anatoka huko ndani muda mfupi uliopita, ni nani yule? Unazungumzia dada mmoja makini hivi mwenye shepu moja bomba sana yule? Yule mhudumu wa kiume alikuwa anauliza vile. Alikuwa anaelezea maumbile ya yule bidada. Nilimwambia kwamba ndiyo huyo huyo, na ukweli nilikuwa nakumbuka jinsi hata mimi nilivyoisifia shepu yake siku ile wakati nilipomuona kwa mara ya kwanza kabisa alipokuwa amevaa mavazi yake ya kiaskari. Yule ni mpangaji mpya katika moja kati ya chumba hapa ofisini kwetu. Ameingia jana usiku. Yuko na buzi lake chumba nambari 16. Yule mhudumu alikuwa anajibu vile bila kuonyesha kutia wasiwasi na kuuliza kwangu juu ya yule bidada. Okay sawa. Nilimjibu vile tu, na huku nilikuwa nageuza na kuanza kuelekea chumbani kwangu, na huku uso wangu ulikuwa umejikunja kwa kutafakari hali ile, kwa sababu chumba nambari 16 kilikuwa kinatazamana vizuri kabisa na chumba changu, na nilikumbuka vizuri kabisa kwamba hata usiku uliokuwa umepita niliwasikia wahudumu wa ile nyumba ya wageni walikuwa wanamkaribisha kwenye kile chumba yule mpangaji mpya. Ilikuwa ni wakati ule ambao nilikuwa nimezongwa na mawazo juu ya kitendo cha rafiki yangu wa muda mrefu Aurelia Mushi kunikana waziwazi kabisa hadharani, na tatizo la pesa ambalo pia lilikuwa linaelekea kunikabili. Na kumbe nilikuwa nimelala nyumba moja na adui yangu kabisa. Ameingia jana usiku na yuko na buzi lake katika chumba nambari 16. Nilikuwa nakumbuka kauli ya mhudumu yule jinsi ambavyo alikuwa amezungumza. Moja kwa moja sasa nikajua wazi kwamba wale watu wabaya wangu watakuwa walianza kunifuatilia nikitokea mjini siku iliyopita, kwa sababu mara baada ya kuchanganywa na tabia za Aurelia Mushi sikuwa makini kabisa wakati anarejea huko mafichoni kwangu kwa kuangalia ni nani ambaye atakuwa ananifuatilia. Kwa sasa inawezekana wazi kabisa kwamba wao walianza kunifuatilia bila hata mimi kujua. Na nilikumbuka vizuri kabisa kwamba usiku uliopita pia nilifungua chumba changu, na huku nilikuwa bado nimezongwa na mawazo mengi kweli kweli juu ya wale watu kwamba wangeweza kunivamia usiku mle ndani na nisingekuwa na njia yoyote ya kujiokoa, kwa sababu sikuwa najua kabisa kwamba walikuwa wamekuja pale na wala sikuwa nimejiandaa kwa lolote lile. Nilikuwa na imani kabisa kwamba kwa huku ambako nilikuwepo hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anajua kwamba nilikuwa nimejificha katika ile nyumba kule Kigamboni. Niliingia chumbani kwangu na kisha kusimama ghafla, na huku nilikuwa natoa mguno kwa mshtuko mkubwa ambao nilikuwa nimeupata. Chumba changu kilikuwa kimepekuliwa vibaya mno. Yaani ilikuwa ni kazi ya haraka sana isiyojali mpangilio uliokuwemo mle ndani kabisa. Mashuka yote yalikuwa yametolewa kitandani na kutupwa chini kwenye zulia. Makochi yalikuwa yamepinduliwa chini juu juu chini na kulaluliwa vibaya sana kwa ghadhabu. Mito pamoja na godoro vyote vilikuwa vimechanwa kwa kisu ama wembe mkali, na hata kabati la nguo pia lilikuwa limefunguliwa na kuachwa wazi. Meza ndogo iliyokuwa mle ndani ilikuwa imelalia ubavu kwenye kona moja ya kile chumba. Madaftari pamoja na makaratasi yangu vilikuwa vimesambaratishwa hovyo kabisa sakafuni. Hata zulia pia lilikuwa limefunuliwa baadhi ya sehemu na kuachwa likiwa hovyo kabisa. Nilitazama pia mabegi yangu Niliona kwamba yalikuwa yamepakuliwa kwa umakini wa hali ya juu kabisa. Nguo zangu zote zilikuwa zimetawanywa hovyo pale ndani, na kutokana na mtawanyo ule wa vitu mle ndani, niliweza kuhisi kabisa kwamba wale watu walikuwa na hasira kweli kweli, na nikapata hisia ya hali ambayo ingekuwa iwapo angenikuta mimi mwenyewe mle ndani. Nilibaki nilikuwa nimedoa tu msikilizaji, na huku hasira zangu zilikuwa zinanipanda maradufu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kilikuwa kinanikera kama mtu kuchezea nguo zangu za ndani. Na pale ambapo nilikuwa nimesimama pia, nilikuwa naziona nguo zangu za ndani zilikuwa zimetupwa tupwa ovyo, na hata zile pedi zangu kwa ajili ya hedhi zilikuwa zimechanwa ovyo kwa kisu ama viwembe na kutawanywa ovyo tu mle ndani. Nikailazimisha akili yangu ifanye kazi vile ambavyo inatakiwa. Nilianza kuisaka kamera yangu ambayo nilipoondoka niliacha ndani ya kile kibegi changu kidogo ambacho nilikitumbukiza ndani ya lile begi langu jingine kubwa kidogo ambalo hilo nilikuwa nimenunua wakati nilipotia mguu wangu kwa mara ya kwanza kabisa pale Kigamboni. Nilikuta kamera yangu ilikuwa chini ya kitanda, sehemu ya kuwekea mkanda ilikuwa wazi na mkanda haukuwemo. Nilitoka mbio na kisha kuita wahudumu wa ile nyumba ya wageni na kisha kuwaonyesha kituko kile. Nilikuwa nahitaji kujua ni nani ambaye alikuwa amehusika na hilo tendo. Kilichofuata hapo ilikuwa ni vurumai ya hali ya juu kabisa. Kila mhudumu wa pale alikuwa anasema kwamba yeye hakuhusika kabisa na tukio hilo. Waliuliza iwapo wakaite polisi. Nikawauliza kwamba wanataka hao polisi waje wamkamate nani kati yao, na wote wakagwaya. Nilimuuliza huyo mfagizi wa siku ile iwapo alipoingia kufagia chumba changu alikikuta katika hali kama ile, naye alieleza kwamba hakikuwa kwenye hali kama ile na alikisafisha vizuri kabisa na kutandika kama kawaida na kisha alikifunga. Wakati huo mimi nilikuwa nimeshatoka tayari kuelekea huko mjini. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hamkusikia hata kelele ama vishindo vyovyote kutokea humo ndani ya chumba? Nilikuwa nauliza vile swali kwa mshangao na huku akili yangu ilikuwa inachemka. Wakanijibu kwamba hawakusikia kitu chochote kile, na mara nyingi muda wa katikati ya asubuhi wakishafanya usafi wao huwa wanakaa upande wa mbele wa ile nyumba. Kwa hivyo inawezekana kabisa kutosikia lolote ambalo linaendelea huko ndani. Niliwauliza swali iwapo waliwaona wale wapangaji wa chumba nambari 16 wakitoka nje muda wote katika siku ile mara baada mimi kutoka. Wakanijibu kwamba kwa mara ya kwanza kabisa wapangaji wale wa chumba nambari 16 walitoka nje ya chumba chao muda mfupi kabla ya mimi kurejea, na kwamba hata usafi chumbani kwao hawakutaka kabisa ufanyike. Walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanalala na chumba hakikuwa ni kichafu. Na walipotoka muda mfupi uliopita hapa, wamewaga kwamba ndio wanaondoka moja kwa moja ama walisema kwamba wanarejea. Nilikuwa nauliza pale swali kuwaelekezea hawa wahudumu, na wakanijibu kwamba walikuwa wamelipia kwa muda wa siku mbili na kwamba walisema kwamba wangerejea tena pale. Nilijua kabisa kwamba wale watu walikuwa ndio wameondoka na hawatarudi, lakini sikuambia hilo. Kwa sasa dada, kwani kuna vitu ambavyo vimeibiwa? Mmoja kati ya wale wahudumu alikuwa anauliza vile swali. Nilimgeukia kwa hasira na kisha kumuuliza kwa ukali, wewe unaonaje kwani? Husi ni wizi wa wazi kabisa uau? Nilikuwa nauliza vile swali kwa jaziba na kisha nikaanza kuokota vitu vyangu kimoja baada ya kingine, na huku nilikuwa nalaani kweli kweli kwa sauti kwamba nilikuwa nimekaa kwenye ile nyumba ya wageni ambayo haikuwa na usalama hata kidogo. Katika moyo wangu nilikuwa najua wazi kabisa kwamba sio kosa lao hawa wahudumu, kwa sababu nilikuwa najua wazi kabisa kwamba hata ningekuwa kwenye hoteli gani ama hata kama ningekuwa kwenye nyumba yoyote nyingine ya wageni, hilo la kuvamiwa lilikuwa ni swala la muda tu. Wale wabaya wangu lazima wangejua wapi nilipo, na kisha tukio kama hilo lazima tulingetokea huko huko. Bahati yao mbaya ni kwamba nilikuwa nimeamua kuja kujificha kwenye hii nyumba ya wageni, na wale wabaya wangu walikuwa wamenigundua. Ingawa walikuwa wanajitetea sana kwamba tukio kama lile halijawahi kabisa kutokea hapo mwanzo, lakini mimi niliamua kuzidi kuwapatia lawama ili wasizidi kuniuliza maswali zaidi, kwa sababu kama ingewajia akilini kwamba ule haukuwa ni wizi, bali wale watu walikuwa wanatafuta kitu fulani mle ndani kwangu mimi, lazima wale watu wangekimbilia hata polisi, jambo ambalo sikuwa nataka kabisa litokee kwa sababu ambazo zinaeleweka wazi kabisa. Mmoja kati ya wale akina dada wahudumu wa mle ndani alianza kunisaidia, lakini nikamzuia na kuwaomba wote wanipisha mle ndani. Nikamwambia kwamba nilikuwa nahitaji kuangalia vitu vyangu vizuri mwenyewe ili kusudi nipate kujua ni vitu gani ambavyo vilikuwa vimeibiwa. Walitoka na huku walikuwa na bwabwaja maneno ya kunipatia pole, na walikuwa wanaulizana wao kwa wao na jinsi gani tukio lile lilikuwa limeweza kutokea. Nikajifungia mle ndani na kuanza kukusanya vitu vyangu haraka sana. Nilikuwa najua wazi kabisa kwamba muda wote wale wauaji wangeweza kurejea na kunitembezea ubabe wao, kwa sababu wakishindwa kupata ule mkanda kwa njia moja, lazima wangetumia njia nyingine. Na kufika sasa vitisho vilikuwa vimeshindwa kufanya kazi, na ndiyo kisa wakaamua kutumia njia hii ya wizi, na iwapo na hii haitafanikiwa, basi kwa vyovyote vile watatumia ubabe. Mara baada ya kukusanya nguo pamoja na baadhi ya vitu vyangu ambavyo havikuathirika na ule upekuzi ambao kwangu nilikuwa naona kwamba ni kuingiliwa undani wangu kusikofaa kabisa, nilifungua tena ile begi langu kubwa na kisha kuweka vitu vyangu ambavyo vilikuwa vimenusurika kutokea kwenye upekuzi ule wa fujo. Nikatumbukiza na ile kamera ambayo ilikuwa imevunjika kidogo kwenye pembe yake moja. Bila shaka ilikuwa ni mara baada ya kupigizwa chini katika ile pekua pekua yao. Nilikuwa najua kabisa kwamba kama sio kile chumba kuwa na zulia zito, basi bila shaka ile kamera ingevunjika vibaya mno. Nilipokamilisha hilo sasa, nilikimbilia upesi kwenda bafuni na kisha nikachukua mswaki na baadhi ya vipodozi vyangu, na nilikuwa narejea tena kule kwenye kile chumba changu cha kulala. Na wakati huo sasa nikasikia simu ilikuwa naita. Nilipagawa kweli kweli, kwa sababu mimi muda wote sikuwa na simu, na hata muda wote wakati wa kuokota vitu vyangu mle ndani sikuona kabisa kwamba kulikuwa na simu. Hii ilikuwa ni simu gani sasa? Nilianza kuisaka ile simu nikiwa nafuatilia sauti kule ambako ilikuwa natokea, na huko moyo wangu ulikuwa nakwenda mbio kweli kweli, na hata akili pia ilikuwa natembea kwa kasi sana. Nilikuwa najiuliza tu swali kwamba ilikuwa vipi hata hii simu ikawa humo ndani. Ni kwamba walikuwa wamesahau wale wavamizi waliokuwa wameondoka muda si mrefu, ama walikuwa wameiacha makusudi kabisa ili kusudi wanipigie wakitaka kuzungumza na mimi? Na kama ndio hivyo basi, ina maana walikuwa wanajua kabisa kwamba hivi sasa nilikuwa mle ndani, ama walikuwa wanapiga kwa kubahatisha tu kwamba nitakuwa nimerejea? Nilikuwa najiuliza vile maswali kama hayo ambayo kimsingi sikuwa kabisa na majibu yake. Nilikuta simu kwenye ua la plastiki ambalo hili lilikuwemo mle ndani kama sehemu ya mapambo, ambapo simu ile iliwekwa tu kwenye kopo maalum ambalo hili lilikuwa limebeba lile ua ambalo lilikuwa limesimamishwa kwenye kona moja ya kile chumba. Nilipotoka mle ndani asubuhi ile, lile ua lilikuwa juu ya meza dogo ambayo ilikuwemo mle ndani, sehemu ambayo ilikuwa ikiwekwa siku zote tangu nianze kuishi ndani ya chumba kile. Ilikuwa ni ile simu yangu ambayo ilitoweka kule msituni. Nilichukua ile simu kwa mikono yangu yote miwili iliyojaa kitetemeshi. Niliangalia namba ambayo ilikuwa inanipigia. Hakukuwa na namba yoyote ambayo ilikuwa inaonekana kwenye simu ile zaidi ya neno private number calling. Nilikuwa najiuliza sasa huyu ni nani ambaye alikuwa ameamua kuficha hata nambari yake isionekane? Nilikuwa nazidi kuitazama tu ile simu kwa mshangao, na huku moyo wangu ulikuwa unanipiga kwa nguvu kweli kweli. Nilikuwa najishauri iwapo nipokee simu ile ama niachane nayo. Na je, itakuwa vipi kama ile simu ilikuwa imepigwa na wale wauaji, kwa nia ya kwamba nikiipokea tu basi wajue kwamba niko pale ndani ili kusudi wanivamie muda ule ule? Ama ni kweli kwamba walikuwa wamesahau tu wakati wamemaliza upekuzi, na huyu alikuwa ni mwenzao, pengine alikuwa anajaribu kuwasiliana nao? Na kama itakuwa ni hivyo, basi labda nikiipokea angalau nitaweza kuzungumza na mmoja kati ya wabaya wangu, na labda nitaweza kumlaghai kwamba mimi ni wale askari wa kike na kuweza kujua sehemu ya mikakati yao. Lakini sasa ni kweli ile simu ilikuwa imesahaulika ama vipi? Na ni kwa nini leo itokee ghafla kama hivyo mara baada ya kupotea kwa muda huo wote? Kwa sababu kimsingi hiyo ilikuwa ni simu yangu kabisa ambayo iliibiwa kule msituni na hao wauaji. Hapana, hii simu haikuwa imesahaulika kabisa. Nilikuwa naona wazi kabisa kwamba ile simu ilikuwa imewekwa pale makusudi kabisa, na kama jinsi lile ua lilivyosogezwa kusudi kabisa kutokea pale kwenye meza mpaka kwenye kona ya chumba kile, na sio kwa bahati mbaya, kwa sababu kwa uharibifu uliofanywa mle ndani, ningetarajia kabisa kwamba hata lile ua nalo lingekuwa limeshasambaratishwa vibaya mno. Nilitupa kitandani ile simu na muda ule ule ikasha kuita. Haraka sana nikainua ile meza ambayo ilikuwa imetulia ubavu ubavu mle ndani, nikaisimamisha usawa wa feni kubwa ambalo hili lilikuwa linaning'inia kwenye dari ya mle ndani. Nilikimbilia kule ambako lilipokuwepo kabati la nguo Lakini nikajikwaa kwenye mabegi yangu na kupiga mweleka mzito sana mle ndani. Nilitoa tusi kubwa kweli kweli na kisha kuinuka. Nilichomoa drawer ya kabati lile, na wakati ule ule ile simu ilianza kuita tena kwa mara ya pili. Nikarudi na ile drawer kubwa la kabati na kulilaza juu ya meza. Nikaparamia na kusimama juu ya ile drawer ambayo ilikuwa juu ya meza na kupeleka mikono yangu kwenye moja kati ya panga tatu za ile feni. Nikaipapasa sehemu ya mgongo wake ambayo ilikuwa inaelekea kwenye dari. Niliona kwamba kuna kitu. Nilizungusha kidogo feni na kisha kulipapasa panga boy jingine. Nalo niliona kwamba hali ilikuwa ni kama ile ya mwanzo. Hakukuwa na kitu. Nilihisi kitu kilikuwa kinauchoma moyo wangu na hofu ilikuwa inanijaa. Nilizungusha tena ile feni na kukamata panga boy la tatu ambalo hilo ndilo lilikuwa ni la mwisho, na kisha kuupapasa mgongo wake taratibu. Vidole vyangu hatimaye sasa vilipata kitu ambacho nilikuwa natarajia. Nilishusha pumzi ya faraja. Niliushika ule mkanda mdogo wa video ambao ulikuwa umeshikiliwa kwenye mgongo wa lile panga boy kwa utepe wa gundi na kuibandua kutokea kwenye lile panga boy. Niliteremka na kisha kuweka ule mkanda wa video ndani ya sidiria yangu. Nikanyakua begi langu na kisha kutoka haraka nje ya chumba kile. Nilikuwa naacha simu ile ilikuwa inaendelea kuita vile vile. Tukielekea sasa upande wa pili. Koku alinijia juu vibaya sana. Ilikuwa ni mara baada ya kuniona tu nilikuwa nimeingia ofisini kwake pale katika hospitali ya wilaya ya Temeke. Aliangaza macho huko na kule na kisha aliinuka upesi. Alichukua koti jeupe la manesi ambalo lilikuwa linaning'inia nyuma ya mlango na kisha kunitupia, na huku alikuwa amekunja uso wake kwa hasira kweli kweli. Vaa hilo koti upesi, alizungumza pale, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amekasirika. Nilishangaa kweli kweli kwa hali ambayo nilikuwa nimemuona nayo, lakini nilifanya tu kama vile ambavyo alikuwa ameniagiza. Huku naye alikuwa anaukwapua mtandio mweusi ambao alikuwa amejitanda kichwani mwangu, na kisha akanishika mkono na kuniongoza kwenye maeneo ya vyoo vya wanawake. Wote tulikuwa tumevaa yale makoti meupe ambayo wanavaa wahudumu wa hospitali, yaliyofika hadi chini kabisa kwenye magoti yetu. Mimi nilikuwa na ile miwani yangu ya jua usoni pia. Kando ya vyoo vile vya wanawake katika hospitali ya Temeke kulikuwa kuna chumba kimoja kidogo ambacho hiki baadaye niliweza kuelewa kwamba kilikuwa kinatumika na manesi wa kike kubadilisha nguo. Koku aliniingiza ndani ya chumba kile na kisha kufunga mlango kwa ufunguo. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwako Tiga? Na ni kwa nini umekuja hapa? Hivi je, kwamba unajihatarisha maisha yako mwenyewe? Mimi nilikuwa nafikiria kwamba wewe ni smart, kumbe ni bwege namna kama hii Tiga. Umekuja kufanya kitu gani sasa hapa? Ondoka haraka na tena uondoke upesi. Alikuwa anazungumza vile Koku mfululizo kwa sauti kali kweli kweli ya kunong'ona, na huku nilikuwa naona wazi kabisa kwamba alikuwa amechukia vibaya mno. Nilibaki nilikuwa namkodolea macho dadangu Koku nisipate kabisa la kumweleza kwa wakati ule. Nilipotoka mbio kule Kigamboni katika ile lodge ambayo nilikuwa nimekaa kwa siku chache, wazo ambalo lilikuwa limenijia ilikuwa ni kwenda moja kwa moja mpaka kazini kwa dadangu. Hata sijui ni nini hasa ambacho kilichonipeleka kule, lakini nafikiri nilikuwa nahitaji sana kuonana na mtu yoyote kutokea kwenye jamii yangu, na sikuweza tena kwenda nyumbani kwa mama kule Tabata. Lakini pia nilikuwa nahitaji msaada wa pesa kutokea kwake dada. Lakini mimi nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nahitaji kukuona dada Koku. Nimekutwa na matatizo makubwa sana na nimekuwa nikikimbia na kujificha peke yangu kwa muda mrefu, na hilo ndilo jambo la busara zaidi kwako Tiga kwa sasa. Koku alikuwa anazungumza vile kunikatisha kwa ukali kabla hata sijamaliza kuzungumza kile ambacho nilikuwa nataka nizungumze. Ni kweli kabisa dada, hata mimi najua. Vipi lakini mama yuko katika hali gani? Mama yuko salama kabisa Tiga. Hajambo. Lakini amelichukulia vibaya sana swala lako wewe na linamuumiza sana. Alikuwa anazungumza pale dada Koku. Nilimtazama dadangu yule na machozi alikuwa analengalenga usoni. Koku alikuwa anajitahidi kweli kweli kujikaza asiangue kilio, na alipokuwa ananikemea niliona kabisa kwamba midomo ilikuwa inamcheza. Tulibaki tunatazamana tu na kisha akanivuta na kunikumbatia kwa nguvu. Pole sana mdogo wangu. Na kusema ukweli kabisa nimekuwa nikikuogopea sana kwa hizi siku zote ambazo umekuwa unahangaika peke yako. Nina hamu sana kujua ni kitu gani ambacho kimekutokea huko porini Tiga.
Lakini hapa naona kabisa kwamba sio mahali salama kwako. Ina maana kwamba dada, hata wewe unaamini kwamba mimi ni mwenda wazimu pia? Unaamini kwamba ndiye mimi nimeua kule msituni? Nilikuwa namuuliza pale swali na huku nilikuwa najitoa mikononi mwake na kisha kujipangusa machozi. Dada yangu Koku akanitazama kwa huzuni kwa muda mrefu na kisha akanijibu. Sio siri mdogo wangu, nakwambia ukweli kabisa. Kwanza niliamini kabisa kwamba ulikuwa umefanya hayo mambo ya ajabu kule porini. Na kusema kweli kabisa, Dr. Lundi ni mtu mwenye uwezo mkubwa kweli kujieleza na akaaminika mbele za watu. Lakini sasa baadaye ndio nikaja kuelewa wazi kabisa kwamba wale watu sio watu wazuri kabisa. Pale walipoanza kunihoji juu yako maswali ambayo walikuwa na maswali gani dada? Walikuwa wanauliza maswali gani? Nilimkatisha pale dada na kumuuliza swali hilo. Walianza tu kuuliza maswali ambayo nilikuwa nadhani wao kama madaktari hawakutakiwa kabisa kuuliza. Maswali ambayo yangetakiwa yaulizwe na polisi. Walikuwa nauliza maswali kuhusu mkanda wa video, jinsi ambavyo nilikuwa nakujua wewe kuhusu tabia zako, lakini pia niwatajie marafiki zako ni akina nani. Lakini pia zaidi ya hapo ni mara baada ya kuzungumza na Kevin. Yeye ndiye ambaye alinihakikishia wazi kabisa kwamba wale walikuwa ni watu wabaya. Dada, unasema kwamba ulizungumza na Kevin? Ulizungumza na Kevin kweli? Nilikuwa namuuliza pale swali kwa hamasa dada Koku, na kisha nikaendelea kuuliza tena. Na Kevin uligundua kwamba yuko katika hali gani dada? Nilizungumza na Kevin siku chache mara baada ya tukio lile la pale nyumbani kwake kutokea. Na hapo ilikuwa ni mara baada ya Dr. Lundi kuja kututembelea nyumbani na kutueleza juu ya habari zako wewe. Baadaye nikapata habari za maasibu yaliyomkuta Kevin na nilikwenda kumtembelea hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa. Ndipo aliponieleza kila kitu mdogo wangu Tiga. Japo alikuwa anazungumza kwa tabu sana. Inamaanisha kwamba amezidiwa sana ama? Risasi ilimpata kifuani katika upande wa kulia. Iliingilia mbele na kutokea mgongoni, na ndiyo salama yake, kwa sababu kama ingeingilia upande wa kushoto tungekuwa tumeshamzika tayari Kevin mpaka sasa. Alikuwa anazungumza vile dadangu kwa ukuu, lakini bado alikuwa anaonekana na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Maskini ya Mungu Kevin. Kwa sasa anaendeleaje? Nilipokwenda kumuona hapo hospitali, kusema kweli kabisa hali yake ilikuwa ni mbaya, lakini alijitahidi kweli kweli kunielezea aliyomkuta. Ndipo sasa hata mimi nilipopata kuelewa kwamba Martin Lundi ni mtu mbaya sana, na kwamba yote aliyotueleza mimi pamoja na mama juu yako wewe ulikuwa ni uongo. Siku iliyofuatia tu hali yake ilibadilika ghafla, na kwa sasa anavyozungumza na yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi na hawezi hata kuzungumza. Na kusema kweli kabisa ni mambo ya ajabu sana yametokea, kwa sababu nilipokwenda tena kumtembelea Kevin alishindwa kabisa kuzungumza, lakini alikuwa na sheria nimpatie kalamu na karatasi ili kusudi aandike kitu. Na nilipompatia kwa mkono uliokuwa unatetemeka vibaya sana, akaniandikia kitu ambacho kilinitisha sana mdogo wangu, na kilifanya nisiende tena kumuona pale hospitalini mpaka sasa. Alikuwa anazungumza vile kwa kunong'ona kabisa, na mimi nilipata msisimko mpya kabisa na moyo wangu ukaanza kunipiga kwa nguvu. Alikuandikia kitu gani kwani Koku? Nilikuwa namuuliza vile, na huku nilikuwa natoa sauti kwa uchungu kweli kweli. Dr. Lundi, ondoka upesi. Hivyo ndivyo alivyoandika. Koku alijibu vile. Kusema kweli kabisa nilibaki mdomo wazi. Yaani dada, hayo tu ndio ambayo aliandika Kevin kweli? Nilikuwa namuuliza pale swali. Koku alikubali kwa kichwa kwamba hicho ndicho Kevin alichomwandikia kwenye karatasi wakati alipokwenda kumtazama kwenye hospitali ya taifa Muhimbili, na huku alikuwa anazidi kuonyesha wasiwasi mkubwa kweli kweli. Mungu wangu. Kwa sasa ina maana kwamba nafikiri kwamba Dr. Lundi alimfanyia kitu kibaya sana Kevin pale hospitali Tiga. Nafikiri kuna sindano ama dawa fulani amempatia. Kwa hivyo inamuua Kevin taratibu Tiga.
Koku alikuwa anazungumza vile na kunikatisha kile ambacho nilikuwa nataka nizungumze. Na alikuwa anazungumza vile kwa huzuni kubwa kweli kweli. Na kusema ukweli kabisa nilibaki hoi. Niliegemea ukuta na kujishika paji la uso. Akilini mwangu nilianza kukumbuka vizuri wakati ule mtu aliyekuwa anajiita Martin Lundi alipokuwa anapokea sindano kutoka kwa mmoja kati ya vibaraka wake wakati tulipokuwa kule katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Manyoni. Na alikuwa anajitia, alikuwa anaangalia kiwango cha dawa ambacho kimewekwa ndani ya bomba la sindano. Na nilikuwa najua kabisa kwamba huyu hakuwa ni daktari kabisa. Haya ni mambo gani sasa, Mungu wangu? Nilikuwa najiuliza vile maswali, lakini hiyo niliona kabisa walikuwa wamefanya vile kwa makusudi, kwa kuleta maana fulani, kwa sababu kama Kevin ataishi na baadaye akaja kueleza juu ya tukio zima la kule nyumbani kwake siku ile, basi ingenitoa kabisa mimi kwenye hizi shutuma za uongo, na wakati ule ule ingemweka yule mtu ambaye anajiita Dr. Lundi katika wakati mgumu. Kwa hivyo sasa, dada Koku, ni kitu gani ambacho kilifuata mara baada ya hapo? Nilikuwa nauliza vile swali. Mara baada ya hapo, kama ambavyo nimekuambia mdogo wangu, sijaenda tena kule kwa Kevin. Lakini akina Martin Lundi walianza kunifuata fuata sana hadi hapa kazini kwangu. Walikuwa wanahitaji kujua kama nilizungumza lolote na Kevin. Mimi niliwaambia tu kwamba Kevin hakuweza kuzungumza lolote na mimi, lakini naona bado hawakuniamini hicho ambacho niliwaambia. Koku alikuwa ananijibu vile, na hii niliona kwamba ilikuwa ni kali. Sasa na dada yangu tena leo alikuwa ametiwa katika mkumbo. Nilimuuliza swali kama alimueleza mama juu ya mambo haya. Koku alisema kwamba hakumueleza mama kabisa kuhusu jambo hili, kwa sababu mama alikuwa anaonekana kumwamini sana Martin Lundi kuliko hata mtu yoyote ule. Kwa hivyo sasa na yeye aliamua kumwacha hivyo hivyo. Umefanya vizuri sana dada, lakini hata wewe Tiga umefanya makosa makubwa sana kuja hapa. Inabidi uondoke haraka sana mahali hapa. Koku alikuwa anazungumza vile kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Kwani dada, unamaanisha kwamba bado tu anaendelea kukufuata mpaka sasa hivi? Nilikuwa namuuliza pale swali dada. Koku akanishika mabega na kisha kunitazama usoni kwa macho ya kuomboleza. Huelewi kitu Tiga. Hawa watu wako humo hospitali. Sio kwamba wananifuata tu, wako humo hospitali. Unasemaje dada? Ndio kama hivyo nilivyokuambia Tiga. Watu wapya wamekuwa wanaletwa hapa ofisini kufanya kazi, na mmoja amewekwa moja kwa moja pale kwenye kitengo changu mimi. Yaani kama leo ungewahi kufika kidogo tu basi ungemkuta. Na sijui kabisa hata ingekuwa vipi. Ondoka na usije tena hapa Tiga, kwa usalama wako. Koku alikuwa anazungumza vile kwa jazba kweli kweli. Kusema kweli kabisa niliogopa kupita kiasi, na lile jambo nilikuwa naona kwamba haliwezekani. Sasa dada Koku, wewe unajua vipi kwamba hawa wafanyakazi wapya ni miongoni mwao pia? Nilikuwa namuuliza pale swali dada Koku. Koku alitikisa kichwa kwa masikitiko kama mtu anayekata tamaa. Yule mtu aliyeletwa hapa sio nesi kabisa Tiga. Hajui lolote kuhusu nesi. Kazi yake ni kukaa tu pale na kupokea simu tu basi. Can you believe that? Yaani jamaa kazi yake ni kupokea simu tu basi. Sasa pale kwangu ni ofisi ya maopereta pale kwamba lazima kuwa na mtu anapokea simu kweli? Alikuwa anauliza pale swali Koku, na mimi kweli kabisa nilikubaliana naye. Na huku kwa mara nyingine tena nilikuwa nakubali kichwani mwangu kwamba hakika ule mtandao wake na Martin Lundi ulikuwa ni mtandao mkali kweli kweli, na ulikuwa unazidi kunizingira zaidi. Ilikuwa ni lazima niondoke haraka sana iwezekanavyo, na kabla sijazungumza neno lolote Koku aliendelea kunipasha habari. Alafu na polisi na wakaja hapa na maswali juu yako. Koku alizungumza vile kwa upole. Nikanyanyua macho yangu na kisha kumtazama kwa uso uliojaa maswali. Akili yangu ilikwenda kwa yule mwanadada askari ambaye alikichambua chumba changu kwa vurugu kweli kweli kule kwenye ile nyumba ya wageni kule Kigamboni muda mfupi tu uliopita. Alikuwa anatafuta mkanda wa video uliokuwa na ushahidi wa kumwangamiza Martin Lundi pamoja na wenzie. Na polisi nao pia wako katika upande wa Martin Lundi dada. Nilikuwa namjibu vile dada Koku kwa masikitiko makubwa, na huku nilikuwa natikisa kichwa. Hapana Tiga, huyu aliyekuja ni polisi haswa, na tena naonekana ni wa ngazi ya juu kabisa kutokana na mavazi ambayo alikuwa amevaa.
na jinsi wale askari ambao walikuwa wameongozana nao walivyokuwa wanaonekana kumgwaya. Alikuwa anazungumza vile Koko, na hapo sasa nilikuwa makini kumsikiliza. Yukoje huyo askari? Nilikuwa namuuliza vile swali. Koko alimuelezea haraka haraka huyo askari ambaye alikuwa amemjia na maswali juu yangu mimi, na aliposema kwamba alikuwa amekata ndevu zake katika mtindo wa Timberland, nikapata uhakika wa 100% kwamba huyo alikuwa ni yule askari ambaye nilikuwa nimemtoroka kule kwenye ofisi yangu katika jumba la makumbusho ya taifa ya kale. Na huyo alikuwa anahitaji kitu gani? Nilikuwa namuuliza vile swali. Koko alisema kwamba yule askari alikuwa anawataka yeye pamoja na mama yangu waende kuutambua mwili wa mtu ambaye huyu alikuwa ameuawa akijaribu kunitorosha mimi kutoka mikononi mwa polisi. Alikuwa anasema wakauangalie huo mwili iwapo aliwahi kuniona naye huyo mtu wakati wowote hapo nyuma na katika mazingira gani pia. Kwa sasa mlikwenda kuona huo mwili ama mlimuona huyo mtu dada? Nilikuwa nauliza vile hayo maswali, na huku moyo wangu ulikuwa nakwenda mbio kweli kweli. Nilikuwa najua afika kabisa kwamba huyo mtu aliyekuwa anatakiwa atambuliwe alikuwa ndo yule jambazi ambaye nilimpachika kwa jina la macho ya nyoka. Ni kweli kabisa mdogo wangu, tulienda na kupelekwa mpaka mochwari ya Muhimbili na tulimuona huyo mtu. Ni jambazi hasa Tiga. Yani hata katika kifo tunaona kabisa kwamba huyu mtu alikuwa ni muuaji. Yale macho, yani mama mara baada ya kumuona hakulala kabisa kusema kweli. Kwa sasa mlimuona kabisa kwa mwisho wenu kwamba alikuwa amekufa. Mimi ni nesi Tiga, kwa hivyo najua mtu akifa anakuwa vipi. Yule mtu alikuwa amekufa kweli. Na of course tulimwambia huyu askari kwamba hatujawahi kabisa kukuona ukiwa na mtu wa namna kama ile hata siku moja. Na sisi hatukuwa tumepata kumwona huyo mtu kabla ya pale kwenye sanduku la barafu la mochwari ambapo alikuwa amelazwa. Kumbe kweli kabisa macho ya nyoka amekufa. Nilikuwa najisemea tu mwenyewe kwa sauti, na Koko akanikazia macho. Inamaanisha kwamba unamjua huyo mtu ama? Hapana dada, sio kwamba namjua. Lakini tu nilikutana naye kwa muda mfupi kabla yule askari hajamuua. Ni mfuasi wa Martin Lundi, na nilimuona kwa macho yangu kabisa akiwa anaua mtu kule msituni Koko. Na kusema kweli kabisa ni mtu mbaya sana. Yaani bora kabisa hata alivyokufa. Koko alikuwa anastaajabu kweli kweli taarifa ile ambayo nilikuwa nampatia. Kwa sasa huyo askari aliyewapeleka huko Muhimbili mochwari alichukua hatua gani mara baada ya hapo? Nilimuuliza vile swali dada. Koko aliguna kidogo kabla hajajibu. Achukue hatua gani sasa mdogo wangu, wakati tulikuwa tumeshamwambia wazi kabisa kwamba yule mtu hatujawahi kabisa kumuona hata siku moja? Alichofanya pale ni kutuambia tu kwamba muda wote utakapowasiliana na sisi tumjulishe na tukushauri ujisalimishe mwenyewe. Akatuachia na kadi yake iliyokuwa na namba zake za simu ili kusudi tuwasiliane naye muda wote tutakapopata habari kuhusu wewe. Kwa hivyo dada, wewe unavyoona ni kwamba bora nijisalimishe kwake ama utamjulisha huyo askari kwamba nilikuja kuwasiliana na wewe? Nilikuwa namuuliza pale swali dada. Kauli yangu ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba ilikuwa namuumiza sana dada. Wewe ni mdogo wangu kabisa Tiga, tambua hilo. Mimi najua mambo mengi sana ambayo anasema juu yako wewe sio mambo ya kweli. Na nilimweleza hata yule askari pamoja na zile habari ambazo nilizipata kutokea kwa Kevin kule hospitali pia. Lakini siwezi kabisa kukusaliti hata kama ungekuwa umefanya hayo mambo kweli. Lakini pia nadhani ni bora ujisalimishe Tiga. Na katika kufanya hivyo inabidi sasa uwe makini sana. Unajisalimisha kwa nani? Nadhani yule askari ni mtu safi kabisa yule. Anaonekana kwamba ni mtu mwelewa fulani hivi. Alikuwa anazungumza pale Koko kwa urefu kabisa. Niliyatafakari yale maneno yake Koko ambayo alikuwa amezungumza kwa muda, ingawa nilikubaliana kabisa na ushauri wake, lakini bado nilikuwa na tatizo la kujua hasa ni yupi askari wa kumwendea. Je, yule askari ambaye alimuua macho ya nyoka anaweza kuwa askari mzuri? Kusema ukweli kabisa sikuweza kupitisha maamuzi yoyote ule kwa muda kama ule. Lakini hata mimi nilikuwa nafikiria kwamba labda ningeanza na yule askari katika kutafuta msaada wa kuaminika juu ya swala hili. Tulibaki kimya kwa muda na kisha nikamwambia Koko shida yangu. Dada Koko, mimi nilikuwa nahitaji pesa. Unaweza kunipatia kiasi chochote kile, kwa sababu kusema kweli kabisa nimeishiwa. Nilikuwa nazungumza pale kumwelekezea dadangu Koko Akaniambia kwamba nimsubirie mle mle ndani, akanitazamia kwenye pochi yake pale ofisini kuona kwamba ana kiasi gani. Alitoka na kisha kurejea muda mfupi baadaye, na huku alikuwa amebeba maboksi matupu ambayo haya bila shaka yalikuwa yamewekwa chupa za dawa mbalimbali. Akanikabidhi kiasi cha pesa na huku alikuwa amekifumbata kwenye mkono wake, na mimi nikazipokea bila hata kuzihesabia na kuzishindilia mfukoni mwangu. Hiyo ni shilingi 50,000 Tiga. Samahani sana, sina pesa zozote zaidi ya hapo. Alikuwa anazungumza vile Koko. Nilimshukuru tu na kisha nikamwambia kwamba nitamlipa kama nitafanikiwa kutoka salama kwenye ule msukosuko ambao ulikuwa unanikabili. Akasema kwamba nisijali na akanieleza kwamba yule mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya kupokea simu pale ofisini kwake, ambaye alimuhisi kabisa kwamba alikuwa ni mfuasi wa Martin Lundi, alikuwa amesharejea tayari. Hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kutoka nje ya jengo lile isipokuwa kupitia pale mbele ya dirisha la ofisi ya Koku. Koku akanibebesha yale maboksi na kisha alitumbukiza yale begi langu ndani ya boksi moja na kuniambia kwamba nitoke nje nikiwa nimebeba yale maboksi na kuyatumia kuficha uso wangu kwa mbele, na huku nikiwa napita mbele ya ofisi yake. Labda nitafanikiwa kumpita yule mtu bila kutambulika, hasa kutokana na ile koti jeupe ambalo nilikuwa nimevaa juu ya nguo zangu. Nilimshukuru sana dadangu kwa mara nyingine tena, naye akanikumbatia na kuniambia kwamba hata hivyo alikuwa amefurahia sana kuniona nikiwa nimebeba yale maboksi kama mmoja kati ya manesi wa pale hospitali. Nilianza kutembea haraka haraka kuelekea nje ya jengo lile, na huku nilikuwa naficha uso wangu nyuma ya yale maboksi. Nilipopita kwenye dirisha la ofisi ya Koku, nilichungulia juu ya uzio wa maboksi ambayo nilikuwa nimeyabeba, nikazungusha macho yangu yaliyofichwa na ile miwani ya jua ambayo nilikuwa nimevaa kuelekea ule upande ambao nilifikiri kwamba ningeweza kumwona huyu mtu ambaye alikuwa amekaa kwa kazi ya kupokea simu tu mle ofisini kwa dadangu Koku. Ni kweli kabisa Koku alikuwa sahihi. Yule mtu alikuwa ni mmoja kati ya wale vibaraka wawili wa Martin Lundi ambao hawa aliniibukia nao kule ofisini kwa mkuu wa wilaya ya Manyoni. Nilimkumbuka vizuri kabisa. Nilitoka nje ya jengo lile la hospitali na huko nilikuwa na woga mkubwa kweli kweli. Lakini yule mtu hakunitambua kabisa wala kunitilia mashaka. Nilitupa yale maboksi kando ya mapipa ya taka na huku nilikuwa natoa begi langu kutokea ndani ya moja kati ya maboksi. Nyuma ya jengo lile nilivua lile koti jeupe ambalo nilikuwa nimevaa juu ya nguo zangu na kisha nikalitupa nyuma ya maua. Niliangaza kulia na kushoto kabla ya kuvuka barabara na kisha nikatoweka kabisa katika eneo lile, na huku nilikuwa najifariji kwamba angalau sasa nilikuwa nimepata mawazo mazuri, kwa sababu nilikuwa nimepata taarifa za muhimu sana kutokea kwa dada yangu Koku. Saa yangu ilikuwa inaniambia kwamba kwa muda ule ilikuwa ni saa 6:15 za mchana. Nilisimamisha taksi na kisha kumwelekeza dereva anipeleke Kijitonyama. Ilikuwa ni nyumbani kwa aliyekuwa rafiki yangu Aurelia Mushi, rafiki ambaye jana tu nilikuwa nimemwona kule mjini na akanikana kabisa. Na kwa kadri vile ambavyo nilikuwa naelewa, Aurelia bado alikuwa hajaolewa na alikuwa anaishi peke yake na msichana wa kazi tu basi. Aurelia alikuwa na tabia ya kurejea nyumbani kula chakula cha mchana na kisha alikuwa anarejea tena kazini. Nilikuwa nataka nikamkabili ili kusudi nijue nini kiini cha tabia yake ya ajabu ambayo alikuwa amenionyesha jana mchana kule mjini, na huenda kwa kufanya vile ningepata mwanga mwingine kuhusu wale watu wabaya ambao walikuwa wananiwinda. E bwana, mambo bado yanazidi kuwa mambo. Safari yetu bado ni nzito kweli kweli. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi inaitwa Ndani ya 18. Tutatoka vipi ndani ya box la 18? Hatujui. Sehemu ijayo ni sehemu ya 8.